Kumekuwa na matukio ya baadhi ya walimu kuwa na mahusiano na wanafunzi wa kike kiasi cha kuwapelekea kupata ujauzito, hali inayowanyima haki ya elimu wanafunzi hao, kwani hufukuzwa shule. Kwa mifano michache, katika mkoa wa Mwanza pekee mpaka mwezi Mei mwaka huu kuliripotiwa matukio 513 ya wanafunzi kupata ujauzito na kukatisha masomo. Hali ni hiyo katika mikoa mingine nchini, huku baadhi ya walimu wakichangia, nasi tukiangazia jinsi ya kumaliza tatizo hili.
Karibu tena kwenye huu mjadala. Mimi ni Samson Charles, amani iwe nawe popote pale ulipo, tukijadili namna ambavyo changamoto ya maadili ya nidhamu kwa walimu. Nipo na Winifrida Rutaindurwa ambaye ni katibu kutoka Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Walimu. Karibu mamangu Winifrida. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana, asante.
Kuna changamoto kubwa sana kwa walimu katika masuala ya nidhamu. Ni zipi sasa?
Changamoto ingawa sasa zimepungua, lakini changamoto tulionayo ni walimu kutokujua sheria, kanuni na taratibu za utumishi. Na changamoto ambayo inasumbua sasa hivi, maana sasa tulipoanzia hii Tume ya Utumishi wa Walimu miaka 3 iliyopita, ndio kulikuwa na changamoto ya walimu kutokujua sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma. Lakini kwa kipindi cha miaka 3 hii tumeshawafundisha, angalau nidhamu sasa hivi inaeleweka. Ila sasa ambayo inaisumbua sasa hivi ni maadili ambayo yanahusu mahusiano ya walimu na wanafunzi kimapenzi.
Okay.
Kama unakumbuka hata juzi kuna mwalimu ametoka Serengeti amekuja kwenye kikao, lakini bado amekamatwa. Baada ya kumpa mwanafunzi cheti chake kama haki yake, anataka kwamba ampe rushwa ya ngono.
Ndio.
Sasa hiyo inasumbua sana. Maadili mengine kama kuwahi kazini, sasa hivi wanawahi, sheria wanazijua, hawatoroki tena ovyo. Na ukiangalia tulianza na mashauri mengi sana, sasa ukienda kwenye wilaya zetu mashauri yamepungua. Sasa hayo mengine ni ya kawaida, labda mwalimu kutokuwahi kwenye kipindi, yenyewe ni kukiuka maadili.
Aha.
Kutokuvaa vizuri kwa muonekano mzuri wa kiualimu ambao wanafunzi lazima wakuige, hata wanajamii wanaozunguka pale wakuone kwamba wewe ni mwalimu ambaye kweli umevaa vizuri, una staha, unapendeza. Hiyo bado tunayo. Walimu wanajitahidi sana, ukiondoa wale wachache ambao wanatoka vyuoni, hasa vyuo vikuu, ambao kidogo nadhani inabidi vyuo vikuu viwe na kipindi cha maadili kwa ajili ya walimu, ili wanapokuja wajue kwamba wanakuja kufanya kazi ya kulea wanafunzi, ya kuwa mifano miema kwa ajili ya wanafunzi.
Kwa sasa mnadili na changamoto gani kubwa zaidi ambayo inaumiza kichwa mnataka kuimaliza mara moja?
Kama nilivyosema, kwa upande wa utoro ambao ndio ulikuwa unaongoza sana, karibu walimu waliofukuzwa asilimia 76 ilikuwa ni utoro. Lakini sasa hivi utoro kwa kweli kwa kiasi kikubwa umepungua. Sasa hivi tuna ambayo inanisumbua kabisa kama nilivyokuambia ni mahusiano ya kimapenzi walimu kwa wanafunzi. Yaani kiasi kwamba walimu sasa wanasahau jukumu lao kama walezi, wanakwenda kujihusisha katika, wanaona wanafunzi wao kama wenzao, wenza yani. Kitu ambacho sasa kwa kweli ni headache. Na ina headache kwa nini? Kwa sababu hata mwanafunzi akifanywa hivyo hatoi ushirikiano mzuri. Hata mzazi, mwalimu anaweza akaenda akamwambia mzazi wa mwanafunzi kwamba usikubali, labda anaangalia mzazi ana hali ya namna gani, akiona kama uchumi wake ni mdogo atampa hela kidogo, mzazi anamwambia mtoto nenda kamtaje mtu mwingine. Sasa namna hiyo tunalea hilo tatizo baadaye ya kulimaliza.
Na ni walimu wa kike au na wa kiume wote au
Sana sana tangu mimi nimeingia kwenye hii kazi, walimu wa kiume ndio wanaokuwa na mihemko, wanashindwa kuihimili.
ndio wanao?
Wanashindwa kuhimili mihemko yao, wanakuwa na mahusiano ya kimapenzi na wasichana. Walimu wa kike.
Okay.
Tumejitahidi kusema sana, inapungua, lakini kuna mikoa ambayo sasa hivi inanipa shida, na nimesema kwamba shule zikifunguliwa lazima tuende mkoa wa Mara. Kama nakumbuka kuna kipindi mpaka wanafunzi walimfungia mwalimu na mwanafunzi humo ndani wakachoma na gari la polisi, ni huko huko Serengeti. Hii issue nyingine ya huyu mwalimu na yeye ametoka huko Serengeti. Kwa hiyo kule kuna kazi ya kufanya. Na kuna wilaya ya Nyang'hwale, kuna naibu katibu mkuu wa elimu na yeye alizungumzia kwamba amekwenda kule akakuta yani wanafunzi wengi sana wanapata ujauzito. Lakini hizo ni wale waliosema. Lakini kwa kusema ukweli, sasa hivi nidhamu kwa walimu inabidi tuangalie jinsi gani ya kuweza kuwaeleza waweze kufuata maadili. Tumeshaandaa hata vijitabu tunavisambaza mashuleni kuwakumbusha. Pamoja na kwamba walimu anapoajiriwa siku ya kwanza, anapojaza mkataba wa ajira na mwajiri wake, anapewa na nakala ya maadili ya walimu. Mambo gani anatakiwa yafuate katika kumuelewesha mwanafunzi.
Ili mwanafunzi awe mwadilifu, ili mwanafunzi aweze kuwa na tabia nzuri, na imani nzuri. Lakini sasa anapewa kabisa kwamba na miiko, mambo gani ambayo mwalimu anatakiwa ayafanye na hasiyafanye, ni mambo gani ambayo hatakiwi kuyafanya, ndio miiko, kwa sababu kila kazi ina mwiko wake na walimu wana miiko yake.
Na labda suala la kuboresha maslahi ya walimu lipoje, na unadhani linaweza likasaidia katika kuondoa, kumaliza hizi changamoto?
Ndugu mtangazaji, walimu maslahi yao ni mazuri, ila wenyewe hawajajitambua kama maslahi yao ni mazuri. Kwa sababu ukiangalia mishahara ya walimu, ukiangalia skeli za mishahara, mishahara ya walimu ni TGTS,
Ni shilingi ngapi hiyo unazungumzia?
ambayo kwa mwalimu wa digrii nadhani ataanza labda na 700,000 hivi mpaka 800,000 na kuendelea.
700,000. Take home hapo?
Take home sasa hapo mpaka mwajiri mwenyewe ambaye anamlipa mshahara. Lakini nataka kuzungumzia kwamba ukiangalia skeli za mishahara tunazolipwa za serikali, kuna TGS kwa watumishi wengine, kuna TGTS ambayo ni Government Scale for Teachers. Ukiangalia wale wamesoma kwa muda sawa sawa, lakini mwalimu kidogo anakuwa na mshahara ambao umeongezeka kidogo. Alafu sio hiyo tu, walimu lazima watambue kwamba muda na wenyewe ni pesa. Walimu wana likizo nyingi sana ambazo wakizitumia vizuri wanaweza wakafanya economic activities za kuongezea kipato.
Kama yule alikuwa anauza mishikaki kule Mtwara, wapi kule? Mwalimu mmoja alikuwa anauza mishikaki, unakumbuka?
Lakini mradi asiuze wakati wa saa za kazi.
Ya, ni baada ya saa za kazi.
Sawa, kwa sababu mwalimu, wanafunzi wanapokwenda mid term na mwalimu anapumzika, wakienda terminal anapumzika, alafu bado ana likizo yake ya mwaka.
Okay.
Of course pamoja na kwamba yeye haihesabiwi kama likizo, lakini hawi kazini. Anaweza kutumia muda huo kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi za kujiongezea muda. Mfanyakazi mwingine wa kawaida ambaye sio mwalimu ana likizo ya siku 28 tu. Sasa nani ana advantage?
Teacher.
Mwalimu ana advantage. Kwa hiyo sasa mimi nawasisitizia walimu wawaone watoto kama watoto wao, kama binti zao, kama ndugu zao.
Sawa, kwele. Okay.
Walimu ni wazazi. Na kwa muda mrefu sana mwanafunzi anapokuwa active, anakuwa shuleni mchana mwingi sana watoto wanakuwa na walimu. Kwa hiyo walimu ni walezi, ndio wamepewa hiyo kama nguzo mojawapo ya kwanza. Ziko nguzo tano katika kazi ya ualimu. Nguzo ya kwanza ni mwanafunzi, kumlea kiakili, kimaadili, kumtunza afya yake na kumpa elimu ambayo anastahili kuipata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima kama asipofanya hivyo anakuwa ameshavunja hiyo nani yake.
Saa nyingine wanafunzi huwa wanalazimishwa. Kuna labda namba ya simu, kuna utaratibu ambao mnaweza mkauanzisha kama hata mwaka mpya, labda kuwasiliana na nyinyi, jamani mwalimu ananisumbua mimi. Kwa utaratibu gani anaweza akafanya?
Mimi nilishawapa hata na juzi nilikuwa na watu wa Camfed, Campaign for Female Education. Nikaongea na wanafunzi ambao walikuwemo pale. Nikamwambia kwamba mtu yeyote kama unaona mwalimu anakusumbua, sisi tuna ofisi kila wilaya. Kila wilaya kuna ofisi katika wilaya 139. Kuna makatibu pale. Akienda kwa wakurugenzi akasema nataka kuingia kwenye ofisi ya katibu wa utumishi wa walimu, anampata katibu msaidizi wangu. Kwa sababu mimi ni katibu lakini na wasaidizi wangu katika wilaya zote 139 wanawapata. Na kama mwalimu anaona kwamba mwanafunzi anaona kwamba hapana, hii lazima lifuke kwa katibu makao makuu, niliwapa namba yangu.
Hebu itoe hapa sasa hivi.
Namba yangu ni 07, kwa sababu wanafunzi wengi sana wanatumia Tigo, niwape ya Tigo 0715 66 73 03.
Okay.
Hii yani mtu yote anipigie kama, lakini isio yani masuala mengine ya kuchati. Ana mwalimu anamsumbua, ana mwalimu anamuomba rushwa ya ngono, maana hatuna haja ya kuficha. Sio aliomba rushwa ya ngono.
Yeah.
Mwanafunzi anatakiwa afundishwe, amuone mwalimu kama baba yake, kama mama yake, kama dada yake, na mwalimu amuone mwanafunzi kama mtoto wake ambaye amekabidhiwa na serikali kwa jukumu la kumuelimisha na kumpa maarifa na kuwa yeye mfano mzuri wa kuigwa mwanafunzi. Mimi nilikuwa mwalimu kwa sababu nilikuwa napenda sana walimu. Nikiona anavyotembea, tunavyomheshimu, nikasema na mimi lazima na mimi niwe ni mwalimu iwe hivi. Sasa turudi huko. Wanafunzi wasitukimbie, tutimize wajibu wetu.
Nashukuru sana mamangu Winifrida Rutaindurwa, katibu kutoka Ofisi ya Rais, Tume ya Utumishi wa Walimu.
Ndio. Asante sana.
Kumbuka mwanafunzi ambaye unasumbuliwa sumbuliwa na mwalimu, unamwambia sitaki anakusumbua, mpigie mama direct huko hapa 0715 66 7303. Mpigie. Huyu yuko ofisi ya Rais na rais mwenyewe mnamfahamu jamani. Mimi ni Samson Charles, kumbuka ni kwa nguvu za Mungu tunakutana tena na tutakutana wakati mwingine.